Je, unafahamu kuwa bamia inaweza ikarekebisha mzunguko wa hedhi kwa wanawake? Hebu leo fuatilia hiki ninachokueleza. Bamia ni mboga maarufu hapa Tanzania, mbali na kuwa na ladha nzuri, lakini pia bamia ina faida mbalimbali za kiafya kwa mwili wa mwanadamu. Watu wengi hutumia bamia mara chache sana licha kutokana na kiungo hicho kutokupendwa, licha ya bei yake kuwa rahisi. Mtaalamu wa afya wa lishe anasema kuwa walaji wa bamia wananufaika kwa kupata maelfu ya viinilishe vinavyopatikana kwenye zao hilo, ikiwemo kuongeza utimamu wa mapigo ya moyo ambayo yanatokana na wewe kula bamia. Zifuatazo ni faida tu za kula bamia ambazo wewe ungeanza kula bamia leo au kama utaendelea kula bamia zitakusaidia. Ulaji wa bamia husaidia wanawake kuepukana na changamoto za kiafya, hasa wanawake wanaopata shida ya hedhi mara kwa mara bila kufikisha hata angalau siku 24, na ndani ya mwezi mmoja huo huo unaweza kuwa kufikisha tatizo hili. Vitubisho vinavyopatikana katika mmea huu wa bamia unaweza pia kupambana na magonjwa ya kujamiana. Zao hili linasaidia katika kutibu magonjwa mbalimbali ya zinaa kama vile kaswende, kisonono. Nalo inasaidia kama utakuwa unatumia bamia. Bamia husaidia kutibu vidonda vya tumbo kwa kusawazisha kemikali inayotemwa tumboni, lakini pia husaidia kushusha sukari hadi kiwango cha chini. Angalizo kwa wagonjwa wa kisukari, msiache dawa zenu na kuanza kutumia bamia kama dawa. Vitamini C inayopatikana katika bamia husaidia watoto wanaougua ugonjwa wa pumu kupumua vizuri wanapotumia zao hili. Faida nyingine ya ulaji wa bamia ni kusaidia mwili kusafisha damu. Ulaji wa bamia husaidia kutibu tatizo la upungufu wa damu, lakini pia ulaji wa bamia huondoa sumu mwilini. Jambo lingine, watu wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, bamia huwasaidia kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya tumbo na kuongeza kiwango cha damu nyingi mwilini. Kwa hiyo naomba niwashauri mwepende kutumia bamia kwa afya zenu. Leo nilikuwa nataka niwape tu changamoto moja tu kwamba yawezekana unaacha kula chakula fulani aidha cha ubaya au hukipendi, lakini kikawa kina faida kubwa sana kwako. Kwa hiyo naomba utumie bamia kama moja ya kinga ya mambo mbalimbali katika mwili wako na kuongeza vitamini mbalimbali katika mwili wako. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapo, tukutane tena wiki ijayo katika somo lingine. Usisahau kushuka hapo chini ukasubscribe page yetu ili upate darasa lingine wiki ijayo.